Kikubwa ulizaliwa tu, utakufa, utakufa. Ipo siku utakufa. Yaani wewe hilo fahamu, uliumbwa yes, ukazaliwa ndio, fahamu hakuna ncha isiyo na mwisho. Kama ulizaliwa, inatakiwa pia uweke moyoni kwamba utakufa. Unajua, tunaposema mambo ya kufa ni kama tumeanza kuogopeshana hivi, lakini acha tu ukweli ubaki hapo hapo. Na kama utakufa hakuna kukwepa. Unajua appointment zingine zote unaweza ukaamua kupiga simu na kureschedule. Unapiga simu unaambia sitakuja, unapiga simu unawaambia sitaki, unapiga simu unawaambia utakavyowaambia, ila wakati ukifika, appointment yako ya kufa ikienea, ya kwenda kukutana na Mungu, ni swala la wakati tu. Lakini kuishi kwetu tusijisahau, na ninakupa ole sana, ninakupa ole sana. Wakati wako wa kufa ukifika, bado hujaishi ulichotakiwa kukiishi. Nakupa ole sana, nakupa pole sana. Yaani utakaye kufa na bado hujaanza kutenda ulichotakiwa kutenda. Nakupa ole sana utakayeishi maisha ya ajabu na kufa kuna kukuta hapo. Ninachotaka tu ufahamu hivi, kufa kupo. Nikusomea hapa kwenye kitabu cha Ayubu 14. Anasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri anakwambia kila kitu kina majira na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa ninachotaka ufahamu ni hiki. Kuna wakati mimi na wewe tumepangiwa kufa, na hii haijalishi wewe ni nani. Yaani kifo chenyewe hakikuogopi kama mimi ninavyokuogopa. Kifo chenyewe hakikuogopi kama unavyodhani kwamba wanakuogopa. Na hata mimi mwenyewe sikuogopi, ndio maana nakwambia uache dhambi. Ndio maana ukiangalia video za ngono nakwambia acha kuangalia video za ngono. Ndio maana ukijichua nakwambia acha kujichua. Ndio maana ukizini nakwambia acha kuzini. Ndio maana ukilewa nakwambia acha kulewa. Ndio maana ukiiba nakwambia acha wizi. Ndio maana ukivaa vinguo vinashika matako nakwambia acha kuvaa nguo za kimalaya, kwa sababu mimi sikuogopi na hutanifanya chochote. Ila ninachotaka tu fahamu, pamoja utajiona una kiburi, una uhalali wa kufanya unachofanya. Kumbuka, kufa kwaja ni appointment ambayo huwezi ukaikimbia. Huwezi ukakimbia. Yaani haijalishi utajiona wewe ni mzuri, wazuri hawafi, wazuri hawafi, wazuri wanakufa. Yaani unakuta unaenda kuangalia jeneza hivi. Mimi nauoga na katabia kana kuangalia maiti hivi. Mimi ndani yangu ni ukiniona naenda popote, wakati mwingine utaona hata nimepiga hata magoti. Wewe jua tu tafakari yangu inakuwa ni moja. Najichukua picha, naanza kutafakari. Yaani mimi najilaza mle ndani. Mimi najilaza mle ndani hivi. Najilaza mle ndani, naweka mikono hapa kwenye moyo. Nasema angekuwa ni mimi ingekuwaje? Angekuwa ni mimi ingekuwaje? Nataka ufahamu hivi, ni swala la wakati tu. Leo tunaishi, kesho tunaweza tusiishi. Ndio maana kamwe usitendi mabaya kwa kudhani kwamba unajifurahisha. Ndio maana tunakuwa tukiwashauri watu ya kwamba sio kila unachokizani kwamba unaweza kukifanya ndio unatakiwa ukifanya. Wakati mwingine unatakiwa upime, hiki ninachokifanya kina faida gani mbeleni? Hiki ninachokifanya kinanipeleka wapi? Hiki ninachokifanya kitaniishia wapi? Wakati mwingine tuwe ni wanadamu wenye tafakari.
Kwa hiyo kikubwa ulizaliwa, fahamu utakufa. Bwana wa milele asifiwe. Kikubwa tu ulizaliwa, fahamu pia utakufa. Na kama utakufa, basi sasa ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Nikusomea hapa kwenye Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna wakati, kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya jua. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Nataka tu tutafakari mistari miwili. Yaani mimi nimekwambia kufa ni swala la wakati tu. Kuna watu wanabakiza mwaka mmoja mbeleni. Kuna watu wanabakiza miezi. Kuna watu wanabakiza siku. Kuna watu wanabakiza masaa. Ni swala la wakati tu. Changamoto ni moja, ubaya wa kutokujua. Na kama bado unaendelea kuishi, naomba ufahamu, lazima ujiulize kwa nini anayekuacha uishi anazidi kukuacha. Nina uhakika kwa haki yako usingestahili kuwepo hai, lakini kwa sababu Mungu aliye na malengo bado anakuacha. Na huenda labda wewe ni mfanya dhambi sana, lakini bado unaendelea kuishi. Na kuhakikishia Mungu anakuacha, anataka utubu. Anasema yeye asingelitaka kufa kwake mtu mbaya, asingelitamani mtu mbaya afe, ila angetamani mtu mbaya afikirie toba. Mimi tarehe 27 za mwezi wa 4 mwaka 2019 ndiyo ilikuwa siku ya mimi kufa sasa, lakini Mungu aliniacha hai. Mungu aliniacha hai kwa sababu alikuwa na kusudi lake. Mungu aliniacha hai kwa sababu kuna maisha aliyonitaka niyaishi. Naomba ufahamu, umeachwa hai leo sio kwa sababu wewe ni bora, lakini kwa sababu Mungu kuna hatua anakutaka uifanye. Kuna hatua Mungu anakutaka uifanye. Ila kumbuka, alimadamu ulizaliwa bado utakufa. Lakini jambo la tatu na mwisho ni kwamba baada ya kufa kutakuwepo na hukumu. Utahukumiwa ama utakwenda kupata malipo. Ndio maana hapa kwenye kitabu cha Mhubiri anasema wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna yale yaliyopandwa. Tunapanda kwa njia ya kutenda. Yaani ukitenda baya, wewe jua tu hiyo ni mbegu unapanda. Ukitenda mema pia ni mbegu unapanda. Sasa hautavuna ambacho hujapanda, utavuna ulichopanda. Ipo siku ambayo Mungu ametia, ambayo sote tutahukumiwa. Mimi na wewe tutahukumiwa. Na hiyo siku no one can escape. Hakuna mtu ambaye anaweza kuikwepa. Mengine yote unaweza ukakwepa, mengine yote unaweza ukakwepa, lakini siku ya kufa uwaga ni kama kinaitana. Kifo. Kifo ni kama kinaitana. Mimi nimewahi kupona kufa zaidi ya mara 4. Ndio maana nikisimama hapa kuongea, wakati mwingine kabla hujaanza kucomment matusi, fuata kwanza historia ya mtu. Huyu mtu ni nani? Ametoka wapi? Je, amekurupuka? Nilipona kufa 2015. They are serious. Sasa tumeachwa hai kwa sababu Mungu aliona bado hatujawa na mzigo wa kwenda kuonesha, na Mungu atakwenda kutuuliza ripoti kwamba what did you do for me? Ulifanya nini kwa ajili yangu?